TASAF kuna tatizo, lazima tukiri. Watanzania tumekuwa kwa kweli watu wa ajabu, kama rais anavyosema, madawati hewa, wanafunzi hewa, na watu wa TASAF hewa, pembejeo hewa, kwa kila mahali hewa. Kwa hiyo watu wetu, baada ya kugundulika kwamba kuna watu ambao mtu unamkuta kabisa ana nyumba nzuri, ana kiyoyozi, na yeye anawekwa kwenye orodha ya kaya masikini. Wengine ni wana nafasi katika mtaa au kijiji, anaanza na ndugu zake, anawaweka ndugu zake, na wengine anawauliza na wewe uwepo, wanapewa. Wazee wetu, walemavu, watu wasiojiweza wanaachwa. Ndio maana baada ya kugundua tumetoa maelekezo kuhakiki na hakutofanyika malipo yoyote, na nikigundua nikathibitishiwa huyo mtu wa halmashauri husika kwamba amedanganya na bado kuna watu wamelipwa fedha lakini hawana sifa hizo, tutamtumbua.
Miaka 2. Kibaya zaidi, jina la mamangu kuna mtu anachukua hela, nikaenda kufuatilia kule, wakanijibu wanavyojua wenyewe. Sasa sijui kama mtu alikufa, anakuja mtu mwingine anabadili au la. Basi wakiniulia mtu kwa yule mtoto, nimchukulie mtoto nimemlea miaka 2.
Nani anayechukua hela zako?
Wanachukua huko juu huko nanilia. Jina lake ni sio, nimemsahau kidogo huko nani Lindi. Lioto, jina la mamangu kila siku ni marehemu, anachukua hela mtu mwingine. Sasa sijui tunaelekea wapi.